Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Leo hii mfuatiliaji wa Tuzo Online, tujadili kidogo kuhusu Executive Protection, ule ulinzi ambao wanakuwa nao watu wazito, unaweza kusema maraisi, mawaziri, bila kusahau wafanyabiashara wakubwa wakubwa. Nimeweka picha za inner circle za ulinzi wa rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia Rais Samia pamoja na Rais Ndayishimiye wa Burundi na Rais Mnangagwa wa Zimbabwe. Kwa kila rais utaona first ring zao, yani wale walinzi ambao wanamzunguka rais muda huo, lazima kuna afisa mmoja au wawili hivi atakuwa amebeba begi la mkononi. Sasa nikuulize, umewahi kujiuliza hilo begi lina dhumuni gani? Ukitazama hii picha hapo, huyo ni JPM alipokuwa Chato, na hapo alikuwa anakwenda kwenye kibanda cha simu kusajili laini yake kwa alama ya vidole. Kwa hiyo hakuwa kwenye ziara au anakwenda kikaoni. Sasa hilo begi hapo ni la nini? Na si yeye tu, siku kibahatika kuwa mahala ambako Rais Samia Suluhu Hassan yupo, unaweza ukatazama kwa makini wale walinzi wake, hasa ile first ring, wale walinzi ambao wanakuwa wanamzunguka wenye suti, utaona vivyo hivyo pia kuna maafisa wawili au watatu wana mabegi ya design hii wamebeba mkononi. Lakini pia kama ni mfuatiliaji, Rais Samia Suluhu alipokwenda ziarani nchini Burundi, kwenye ule ulinzi wake ambao wanamzunguka, walinzi wa idara ya ujasusi ya Burundi ambao walikuwa wanawalinda yeye na Rais Ndayishimiye, hasa kwenye ile first ring, walikuwa na walinzi kadhaa ambao nao wana mabegi ya design hii. Lakini pia mfano mwingine ni Rais Emmerson Mnangagwa. Mara zote akionekana maeneo ya umma, lazima baadhi ya walinzi wake pia wanakuwa na mabegi ya design hii. Sasa unaweza kutazama kwa mfano kwenye picha hii. Lakini pia naweza nikakupa mifano mingine mingi tu. Walinzi wa marais kama vile Paul Kagame, Edgar Lungu, Philip Nyusi, Cyril Ramaphosa na kadhalika, ambao wote pia walinzi wao kwenye first ring lazima kuna maafisa ambao wanakuwa wamebeba begi la namna hii. Narudia tena kwenye swali ambalo nilikuuliza hapo awali. Hili begi wewe unajua lina kazi gani? Unaweza kutuachia comment hapo chini na sisi tutakuja kuisoma. Wakati fulani niliwahi kuona watu mtandaoni wakihusu haya mabegi. Sana sana ilikuwa ni enzi za John Pombe Magufuli, na katika mijadala ile kulikuwa na majibu matatu ambayo watu ndio walikuwa wakijadili sana, na majibu haya matatu hayakuwa sahihi. Kuna ambao walisema mabegi yale ni mabegi ya kawaida tu ambayo walinzi wanambebea mzee dokumenti zake na personal effect za rais kama vile saa, notebooks na kadhalika. Lakini pia jawabu la pili, kuna ambao walikuwa wakisema, kuna watu walikuwa wanasema begi hili ndani yake lina vifaa vya huduma ya kwanza, yani lina vifaa vya kidaktari ambavyo vinaweza kutumika kutoa huduma ya kwanza kwa dharura endapo patatokea rais amejeruhiwa. Lakini pia jawabu la tatu lilikuwa ni kwamba kuna watu wamesema begi hili lina silaha ndani yake. Majibu yote haya hayako sahihi, na sio kwamba begi hizi zinatumika kwa ajili hiyo, lakini hizi sio dhima za begi hizi unazoziona kwa maafisa wa ulinzi wa rais, hasa ile first ring ambayo inakuwa inamzunguka. Kabla sijajadili begi hizi zina kazi gani, kwanza tuangalie kwa nini majibu haya matatu sio sahihi. Jibu la kwanza, begi lina personal effect za rais, sio sahihi kwa sababu kiprotokali personal effect za rais zinabebwa na mpambe wake, yani yule ADC. Ndio maana ukitazama utaona kwamba mpambe wa rais ana begi la mkononi na baadhi ya maafisa wa ulinzi nao wana mabegi ya mkononi. Kwa hiyo begi ambalo linabebwa na ADC ndilo lenye vitu binafsi vya rais, wakati mabegi yale mengine ya maafisa wa ulinzi yana shughuli nyingine kabisa. Lakini kwa jawabu la pili ambalo kuna ambao walilisema kwamba mabegi haya ya maafisa wa ulinzi wa rais yana vifaa vya huduma ya kwanza, sio sahihi. Mahala popote ambapo rais anakwenda lazima ana daktari wake pamoja na ambulance.
Hii ambulance inakuwa equipped na vifaa vyote muhimu kwa ajili ya matibabu ya dharura mpaka akiba ya damu ya blood group la rais. Kwa hiyo sio sahihi kwamba yale mabegi yanakuwa ni kwa ajili ya huduma ya kwanza. Sasa kuna kitu sijui wangapi walinotice. Katika miezi 6 ya mwisho ya maisha ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, sana sana kuanzia Agosti 2020 mpaka Februari 2021, kwenye ule ulinzi wake, yule first ring ya ulinzi wa rais, kulikuwa na lazima kuna afisa amebeba kibriefcase kidogo kama kiboksi hivi au kula, kama ambavyo unaitazama kwenye hii picha. Sasa walikuwa wanabeba yale mabegi meusi kama kawaida, lakini pia kulikuwa na afisa mmoja ambaye muda wote yuko kando ya rais akiwa na hiki kiji briefcase. Hii tafsiri yake ni kwamba kwenye kipindi hiki hali ya maradhi ya mpendwa wetu ilikuwa sio nzuri, hivyo daktari wake akaelekeza lazima muda wote kuwe na vifaa vya dharura vya tibabu endapo patatokea la kutokea. Kwa hiyo hii ni exception. Sasa ndiyo maana sasa hivi hauoni mlinzi yoyote yule wa Mama Samia Suluhu Hassan akiwa na kiji briefcase cha namna ile, lakini bado waangalizi na walinzi wenye yale mabegi meusi kama kawaida. Kwa hiyo jawabu la tatu kwamba begi hizi zina silaha si sahihi kwa sababu kadhaa. Mosi, hao walinzi wote unaoona wamevaa kaunda suti, kwa hiyo wote wana side arm kiunoni na wengine kiunoni na mguuni. Pengine watu hawajui hili. Kwa mfano, ikitokea shambulio la ghafla kwa rais, hii first ring ya ulinzi wa rais kwa protokali za Executive Protection, wao hawatakiwi kujibu mapigo, bali kazi yao ni kumuondoa principal, yani yule ambaye wanamlinda kwenye eneo la hatari na kumpeleka eneo salama. Hawa uniformed officers tunawaitaga makirikiri, hawa wao ndio wanatumika kama CAT, wanaitwa Counter Assault Team. Hawa ndio wanajibu mashambulizi mpaka either wa neutralize hiyo threat au mpaka principal afike mahala salama kabisa ambapo wao wanakuwa wamepaandaa. Lakini pia kwenye msafara kuna gari ambalo linatumika kama hifadhi ya akiba ya ammunition, mabomu ya kurusha, kuna ballistic shield, gesi, maski na kadhalika. Kwa hiyo zile begi ambazo zinabebwa na walinzi wa rais sio kwa ajili ya kuhifadhi silaha. Sasa tunaenda tena kwenye swali, begi hizi zina kazi gani? Begi hizi zinazobebwa na walinzi wa rais zinaitwa portable bulletproof shield na zinatumika kuzuia risasi. Kama ikitokea shambulio, begi hizi zinakunjuliwa na zinafikia urefu mpaka mita 1 hivi. Baada ya kuzifungua, wanamzunguka rais na zimeundwa kwa aina maalum ya fiber zinazoitwa Spectra au kwa jina lingine linaitwa Ultra High Molecular Weight Polyethylene. Aina hii ya fiber ina impact strength ya juu kabisa na ndio sababu kwa nini ina uwezo wa kuzuia risasi. Nitoe mfano halisi. Wiki mbili zilizopita, helikopta iliyombeba rais wa Colombia Ivan Duque ilishambuliwa kwa risasi ikiwa hewani na kulazimu kutua kwa dharura. Helikopta ilipotua, kama ulinotice, utaona walinzi wake waliobeba mabegi mikononi wakiyakunjua yale mabegi na kisha wakayavaa mgongoni. Sasa kama ambavyo unaona kwenye hii picha, huu ni mmoja ya mfano adhimu ya portable bulletproof shield. Kwa hiyo ukimwona rais yuko eneo la umma na walinzi waliomzunguka baadhi yao wana mabegi mkononi, basi ujue sio document zile walizozibeba, bali ile ni sehemu ya mkakati wa dharura wa extraction kama ikitokea rais anashambuliwa. Habari hii yote ameiandika Habibu B Banga ambaye pale Twitter anapatikana kama @habibu_anga.